Wakala wangu very immediate, na nimeongea na mkurugenzi sasa hivi, nimempigia simu, kasema mnakosea utaratibu. Utaratibu ni kwamba mtu anyang'anywa simu muda kwa sababu matokeo. Mpe simu yake wakala wangu, mpe simu, mpe simu, mpe simu yake, mpe simu. Simu yake iko wapi? Basi ungempa polisi kama katumia simu kufanya uhalifu. Kwani uko nawe wewe?
Naomba unisikilize.
Mpe simu yake.
Naomba unisikilize niongee.
Yupo nje ya kituo, basi mpe simu yake aondoke.
Sikiliza, naomba unisikilize. Basi ndio mimi sitaongea. Kwa sababu wewe unajichukulia mandate ya kuongea.
Mandate gani? Na mimi pia nina mandate kama mgombea, na mimi pia nina mandate.
Na mimi na nafasi ya kuongea, na mimi naomba unisikilize.
Kila mtu ana mandate, Mungu ana nafasi yake.
Basi mimi siwezi kuongea.
Naomba simu.
Sina.
Iko wapi? Simu ya huyu iko wapi?
Na ndio maana nimekuambia subiri niongee, nisikilize niongee.
Kwa hiyo ni mwizi, wewe ni mwizi wa simu. Kwa hiyo umeiba simu.
Sio wewe unanibana kwa sababu wewe ni mbunge au ni nani au ni mgombea. Naomba unisikilize mimi ninachokiongea. Iko hivi, yeye amekuja hapa tukampokea, hatujamkataa. Unasikia? Tulivyompokea, utaratibu ni kwamba kabla ya kuanza zoezi la kupiga kura, lazima ahakikishe kwamba simu yake inakabidhiwa kwa msimamizi. Baada ya hapo zoezi linaendelea. Baada ya zoezi kukamilika mwisho saa 10, kinachofuata ni kuhesabu kura. Pale ndipo hizo simu atakabidhiwa kila mwenye simu yake ambaye ni mawakala.
Kaka. Naomba na mimi niongee. Naomba na mimi niongee. Naomba na mimi niongee. Mtu ananyang'anywa simu wakati wa majumuisho saa 10 na kuendelea, kwa sababu sasa hivi huyu anaweza kaugua, atampigia nani simu aje amsaidie?
Sasa
Kuna muda wa lunch lazima wapigie simu tuwaletee chakula.
haya, amesaini fomu, si ndio? Amesaini fomu. Je, nitakapompa hiyo simu, hiyo fomu ataijaza nani?
Huo kaka, tulia. Kaka, huo utaratibu haupo kwa taifa yako. Mkurugenzi wako wa manispaa ananiambia kabisa, Asia, hao watu
Amepokonywa simu iko wapi? Hajapokonywa simu, eleweni. Simu imekabidhiwa, sio kwamba unapotosha, nyinyi unapotosha.
kaka,
Hakuna mtu aliyepokonywa simu. Nyingine ziko wapi? Simu zipo. Ziko wapi?
kaka tulia.
Wewe unataka wewe ujue ziko wapi?
Kaka sikia, sikiliza, sikiliza.
Sasa mbona ya huyu zipo?
Samahani, sikiliza.
Na ndio maana hata wale mawakala hawajapewa simu.
Kwenye kituo amepokelewa, hajapokelewa? Upo kwenye kituo, upo kwenye kituo.
Subiri, subiri, sikia. Sikia. Mheshimiwa mkurugenzi.
Baki kwenye kituo basi.
Mheshimiwa mkurugenzi. Kuna wakala wangu amenyang'anywa simu katikati ya kupiga kura. Ila wamechukua simu zao
Huyu hapa kwa kujaza, maana itaonekana kwamba kwenye uchaguzi hayupo tena.
wamechukua simu.
Tunafanyeje kwenye hiyo fomu? Maana kuna fomu itatakiwa ajaze kukubaliana au kutokuridhia matokeo. Sasa na simu ameshachukua, ina maana ameondoka kwenye kituo. Tutamweka upande upi?
Na tumeshampokea.
Sikiza basi.
Na mwanzoni tumeshampokea akasaini fomu na kuridhia kuendelea na zoezi.
Ndio.
Basi haina shida.
Kwa hiyo asiondoke sasa, na keshapewa.
Kwa hiyo akishapewa simu yake anaruhusiwa kuondoka asionekane kwenye kituo, au baada ya matokeo kukamilika anaruhusiwa kuja kusaini.
Ondoka wakati fomu kashajaza imeridhika. Ndo aondoke.
Tutulie.
Ah, lazima.
Ah, sawa, nimekuelewa mheshimiwa.
Mheshimiwa mkurugenzi,
Wanasemaje?
mwenyewe unachemka, una bosi wako huyu, ongea naye umpe maelezo. Mwache wewe, mwache. Mwache wewe. Please, mwache, mwache. Paulo mwache. Paulo, Paulo acha. Paulo acha. Acha. Please, acha. Paulo acha, acha. Acha. Sio hivyo. Acha.
Sije na vurugu. Wewe utasababisha hapa si vizuri kuja na watu tutaumia kwa sababu yako. Tunakwambiaje? Wewe utasababisha hapa amani kuingia. Mmoja mmoja kwa sababu yako watu wataumia.
Anakataa.
Anasababisha amani
Atanyang'anywa
anasababisha amani itoweke.
Unamaanisha nini?
Na ndio tunapoelekea. Ngoja tolewe chongo ndio tutaona sawa. Mimi nipo kwenye kituo changu.
Nimeshamwambia hataki kuongea naye, anasema kuongea naye, hataki kuongea naye.
Kawaida ya mazungumzo ni mmoja mmoja. Anatoa simu na mkurugenzi aongea hataki. Anataka nini?
Arusha simu atataka.
Uko serious hivyo unaongea kama uko na uko bwana yako.
Utakuja kutoka na wewe.
Sisi tuko serious wewe.
Mwache, niko naye mimi.
Lakini sio usababisha amani vurugike.
Tunaomba ongea mkurugenzi akupe maelekezo.
Sawa?
Unakata kuongea mkurugenzi wako?
Sawa.
Taratibu gani?
Wewe ndio unaona taratibu, sisi hatuko kwenye utaratibu kama unaozungumza wewe.
Unataka kuongea na mkurugenzi wewe?
Ndio taratibu. Usituletee mambo yako hayo wewe. Utasababisha amani vurugike unajua.
Yaani anaogopa kuongea, mbona yule kaongea umeelewana vizuri.
Utasababisha amani vurugike. Usitujibu simu.
Sisi hatujarushwa.
Hawezi kuletea dharau huyu hapa.
Anatoa simu anaongea na mkurugenzi hapo. Anamchekea hapa kuna bwana wako nafikiri kuna mtu anakutaka.
Hapa mambo ya usistatu haupo. Hapa mambo ya msingi.
Unamchekea nani?
Tumechoka.
Sisi tunataka bwana wake hapa.
Ujinga, ujinga, ujinga. Watu hamjiamini.
Hata simu anapewa na mkurugenzi anataka aongee na nani?
Watu hamjiamini. Lazima ifike mahali mjiamini.
Mpigie wewe simu ongee naye.
Ifike mahali mjiamini.
Eh? Wakala yuko wapi?
Wakala yuko wapi? Mlacha njoo.
Njoo ukae hapa.
Lakini kumbuka ameingia sasa hivi saa 7 baada ya kwenda kupigwa. Kwa hiyo kama kuna ambao waliyapanga yameshafanyika.
Dada sio unatania watu.
Na huyu hapa namba 7 twende.
Kaa hapa. Hamna.
Namba 7.